Jambo mtazamaji wetu mpendwa wa runinga hii ya Hope Channel Kenya. Leo tunafurahikia kwamba Mwenyezi Mungu ametupa tena siku nyingine, ametubarikia na ametuleta tena ili tukaweze kujadiliana mambo makubwa ambayo yanapatikana katika Biblia yake. Na tunakukaribisha mtazamaji katika kipindi hiki. Leo tunaongea juu ya uungu wa Roho Mtakatifu, ambayo ni nafikiri ni mada yetu ya tatu mwaka huu, na ambayo tulisema kwamba Roho Mtakatifu ama mada hii ya Roho Mtakatifu tutaijadili miezi mitatu. Na tuningependa kukuambia kwamba usiende mbali, pia baada ya dakika 30 hivi ama kwa muda fulani tutakupa nafasi ukaulize swali. Sasa wewe piga simu tu ama tuma ujumbe kwenye Facebook Hope Channel Kenya, angalia ukurasa wa Hope Channel Kenya alafu tuma ujumbe. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, ninao walimu ambao watatusaidia katika uchambuzi huu. Na kwanza ni wetu Mwalimu Tabnacha Oduor. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Wadogo hamjambo, wakubwa mmeshindaje?
Amina. Naye pia tunaye Mwalimu Zakari Kanari.
Naam.
Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru ulipo popote pale na kusalimu hujambo na karibu.
Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, tungependa tuinamishe vichwa tupate ombi. Baba wetu, Mungu wetu wa mbinguni, wewe ulitukuka milele na huna kifani. Tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa wema huu ambao umetuajalia, kwa upendo mkuu, na hakika tunakiri kwamba upendo wako umetuzidi. Asante kwa kutubarikia wiki nzima, na hata umetuleta leo katika siku hii ya Sabato tukaweza kujadilia swala hili ambalo kidogo ni tata, lakini linaeleweka. Ukampe mtazamaji kuweza kuangalia jambo hili na masomo haya kwa mtazamo wa kutaka kujua, na ukampe uwezo wa kulielewa, kwa sababu ni kusudi lako jema katika maisha yetu ya utauwa. Kawape walimu usemi mzuri na neno dhahiri litakaloeleweka masikioni mwa watu, na somo hili likaeleweke kama ilivyo kusudi lako. Jina lako litukuzwe leo na hata milele, katika Kristo tunaomba.
Amina.
Amina.
Asante walimu. Sasa tunaanza kazi katika mada hii ya uungu wa Roho Mtakatifu. Tunakuta kwamba katika uungu wa Roho Mtakatifu nafikiri kuna aya ambayo tumpewa ya kukariri inayopatikana katika Wakorintho wa pili, ambaye ni aya nzuri tu.
Ndio.
Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Nitawasomea walimu, inasema hivi: neema ya Bwana wetu ama neema ya Yesu Kristo, ya Bwana Yesu Kristo, na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Tunakuta kwamba Yesu katajwa pale, Mungu katajwa pale, na Roho Mtakatifu katajwa pale. Pengine tu jambo moja walimu ambalo ningependa kuliweka wazi na liweze kueleweka katika mada hii ya uungu wa Roho Mtakatifu ni kwamba sisi hatusemi kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Sisi tunasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sijui kama hiyo itaeleweka kwa sababu hatujasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Hapana, tumesema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho
Mwana na Roho
Na Roho
Mtakatifu.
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 Yaani kuna umoja ambao tunataja, ingawa tunataja majina matatu, lakini tuna asante.
Umoja wa kusudi.
Tuna umoja wa kusudi ambao kila mtu ana sehemu yake ya kufanya, lakini katika Mungu
Ndio. Katika umoja.
Mungu mmoja
mmoja. Yeye tu ni Mungu, lakini ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Lakini si Mungu Baba, Mungu Mwana kivyake. Yani unajua hatusemi Mungu ni chief, Mungu sub chief na
Mungu
Yule mwingine ni
ule anaitwa village elder Mukasa kwa Kiluhya anaitwa Likuru.
village elder.
ama Mutuleti.
Sasa unaona hatusemi hivyo, hatuwaweki viwango wala kuwagawanya wala kwa Kizungu wanasema balkanize. Wao ni umoja. Haya, walimu, tunaposema hivyo kwa Kizungu nafikiri ningesema Godhead.
Yes.
Godhead, eh?
Mhm.
Sasa tunaposema hivyo tunakuta kwamba pia sisi ili tuelewe somo hili tunamhitaji huyo huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu asipotufunulia mambo haya sisi akili yetu ya wanadamu haiwezi
Itaeleweka.
Finyu.
Haiwezi.
kuelewa, ni finyo sana. Alafu pia sisi tunafikiria kifinyo hivyo, na unajua sasa ni ngumu kuelewa jambo kama hilo.
Kweli.
Na tunakuta kwamba tuna malaika ambao wanafanya kazi hii, ambao pia asili yao ni ya mbinguni, na tunakuta kwamba hawa malaika pia wanamtegemea.
Ndio.
Na tunakuta kwamba Unajua kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu anatajwa kama njiwa.
Mhm.
Kuna Roho Mtakatifu anatajwa kama maji. Roho Mtakatifu anatajwa kama
Mhm.
Upepo.
upepo, hata kisulisuli.
Upepo.
Sasa unajua ndio tunaona kwamba kuna utata wa kumfahamu kwa sababu kama vile anavyotajwa katika maandiko yote kuna vile amewekwa, inakuwa ni shida watu kumfahamu.
Mm. Mhm.
Na sasa hii sintofahamu unajua pia ni watu pia wanakuja wanaileta. Lakini ningependa tuseme tuchunguze hapa, Mwalimu Tabnacha.
Ndio.
Huyu Roho Mtakatifu na Mungu.
Mm.
Unajua ndio tunataka kutujue Roho Mtakatifu na Mungu.
Mm.
Unajua huo uhusiano unapatikana wapi? Ndio tuseme huyu Roho Mtakatifu haswa ni Mungu ama Roho Mtakatifu na Mungu hatuwezi watawanyisha.
Mm.
Ndio.
Asante, ni swali ambalo limekengeua wengi kwamba unajiuliza huyu Roho Mtakatifu ni Mungu?
Mm. Mhm.
Na jambo la kimsingi ambalo tunalipata na somo ambalo liko hapa limeletwa kwetu, tutalitumia tu mfano wa maandiko ya Biblia ndiposa iweze kupambanua zaidi.
Ndio. Mhm.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 mstari wake wa kwanza hadi wa 4, unaweza soma tu hata wa kwanza na
Mm. Mhm.
Matendo ya Mitume.
wa pili.
Mm.
Unajua ni historia ya Anania
Anania na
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 Safira mkewe.
Safira.
Safira mkewe, sio?
Ndio.
Mm.
Sawa, katika Matendo ya Mitume 5 kwanza mstari wa kwanza, pumzi ya Mungu yasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya dhamani yake, mkewe naye akijua haya, yani mkewe pia akawa na habari.
Ndio.
Mm.
Akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Mhm.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamani ya kiwanja?
Mhm.
Ndio.
Nafikiri baadaye sasa
Nadhani fungu la 4 tena anamtaja tena Mungu sasa.
alafu anasema kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa dhamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Mm. Mhm.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu.
Mhm. Mhm.
Asante.
Sasa alipomwambia uongo Roho Mtakatifu hapa anasema
Alimwambia Mungu.
Katika tu hicho kifungu Petero anamaliza, anamwambia Anania kwamba wewe umemdanganya Roho Mtakatifu.
ndio, ndio,
Mhm.
Anapoendelea chini anazidi kupambanua zaidi, anamwambia haukumdanganya mtu, umemdanganya Mwenyezi Mungu.
Umemdanganya Mungu,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba unapomdanganya Roho
Roho Mtakatifu.
Unamdanganya Mungu.
umemdanganya Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio sasa tunaiangalia kusema kwamba kuna uhusiano pale kwamba napenda
Ni ushahidi wa kuonyesha Roho ni Mungu.
Mhm.
ushahidi kuonyesha Roho ni Mungu, na kuna kifungu fulani ambacho Kristo alikuwa anakisema katika Luka 10:16 akisema kwamba mkinikataa mimi mumemkataa aliyenituma mimi.
Mhm. Aliyenituma.
Kwa hivyo unaona
Hiyo ni Yohana 3 ama 3:17, 18, ndio.
ama 3:17 Yohana pia utaipata. Na pia nikiwanisha zaidi na kuna hichi kifungu katika Mathayo, natumai Mathayo 25 anapoongelea kwamba kwa sababu hamkuwatendea jinsi ilivyowapasa wadogo zenu, mlinitendea mimi.
Mkitendea watu. Ndio.
Mm.
Kwa hivyo unaona ndio hiyo dhana tunaileta pale, na tunaweza kuonyesha kwamba kweli Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu, unapogafili mmoja basi umegafili mwingine.
Mwalimu Kanari, nafikiri pengine kutilia mkazo tu pale tunakuta kwamba nafikiri nikusomee Isaya 63.
Naam. Mhm. Mhm.
Nafikiri utaunganisha pale ili kuna maneno mazuri hapo.
Ni kweli.
63 wa Isaya mstari wa 10, Biblia yasema hivi, hii ya Kiswahili inasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo hawakugeuka, akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa huyu Roho Mtakatifu tumesikia kwamba anahuzunika na pia anapigana.
Mhm. Mhm. Mm.
Tupe habari mwalimu.
Asante. Nashukuru. Tunavyoangalia kwamba huyu Roho na Mungu alivyosema Mwalimu Tabnacha hatuwezi kuwatenganisha.
Ndio.
Hapo katika Isaia alihuzunika na pia akapigana nao. Niweze kumweleza mpenzi mtazamaji kwamba Pia Mungu huhuzunika.
Mhm.
Ana huo uwezo. Tazama kitabu kile cha kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Mungu alivyotazama maovu yalivyozidi katika uso wa dunia, alihuzunika moyoni, kwa nini akamtengeza mwanadamu?
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ni tabia ya Mungu hasa.
Mhm.
Na mara nyingi alivyokuwa anahuzunika, anaondoka anapigana na wao ili kuangamiza, kama anavyofanya huyu Roho.
Mm. Aha. Ndio. Mhm.
Haingeliwezekana Roho afanye kazi ambayo hana uwezo.
Hana
Kwa hivyo ni kwamba ule uwezo alionao huo ni uwezo wa Mungu. Ndio maana tunasema uungu wake unadhihirishwa wazi hata katika maisha ya wana wa Israeli na maisha yetu.
Mhm. Amina. Kuna aya ingine ya Samueli wa pili 23.
Naam.
Samueli wa pili 23 mstari wa pili anasema, Roho ya Bwana alinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Sasa anasema kumbe Roho pia ananena.
Naam. Roho kwa hakika ananena.
Aha.
Na ukikumbuka tumesoma Mwanzo 1 mstari wake wa kwanza na kuendelea, unapofika wa 3, Mungu akanena ikawa.
Ndio.
Na sasa hapa Roho huyu anaponena tunaona mambo yanakuwa hivyo hivyo.
Aha. Aha. Ndio.
Niweze kusema jambo hili.
Mm.
Petero anasimama mbele ya watu walikuwa ni wakuu katika dunia hii, hakuwa na kisomo.
Mhm.
Alivyosimama kunena, hakunena maneno yake.
Mm.
Roho alinena kupitia kwake, akamtukuza Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo ana ule uwezo wa kunena jinsi hivyo hivyo vile Mungu anaweza kunena.
Aha. Amina. Mwalimu Tabnacha.
Ndio.
Sasa nataka kuingia katika sehemu fulani ambayo kidogo hapa ndio kidogo kuna utata. Na lakini sisi unajua lazima uwezo wa Roho Mtakatifu utatuwezesha kuyasema haya. Sasa tukisoma katika tuseme Isaya, kama tuseme Isaya 40.
Ndio.
Isaya 40 nafikiri ushaanza kuchemkia. Isaya 40, ukisoma Isaya 40
13.
13.
13. Sasa 13 inasema, ni nani aliyemuongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Sasa ukisoma haya hiyo, hebu nisome na 14 mantiki yake yaeleweke.
Ndio, soma na 14 ieleweke.
Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya fahamu? Sasa ukisoma aya hii alafu ungamanishe tuseme na Wakorintho wa kwanza 2:10, 11 mpaka 13 hapo.
Wakorintho 2.
Nafikiri kuna maneno yanatoka hapa ambayo yanaweza eleweka tukielezea mtazamaji.
Ndio mwalimu, kwamba unapotizama hapa inaongelea kuhusu Roho Mtakatifu kwamba ana uwezo wa kupambanua maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na nadhani si mwanadamu.
Mhm.
Mwanadamu hawezi kujua hata mipango ya Mwenyezi Mungu, hawezi kupambanua maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini unapooanisha hii ya Isaya 40:13 na Wakorintho wa kwanza 2:10, inaonyesha wazi kwamba basi huyu ambaye anaweza kujua maneno ya Mwenyezi Mungu lazima yeye pia ni Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Lazima. Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Asante. Alafu kuna sifa zake Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hebu tupe baadhi ya sifa ya Roho Mtakatifu ili kama tunavyosema kwamba yeye ni Mungu, basi sifa zake je, zafanana na sifa za Mungu?
Za Mungu.
Asante. Kuna mafungu tu ambayo tutapitia pitia kwa haraka. Kuna kama ukisoma Waibrania 9:14.
Mm. Ibrania 9:14.
Ndio.
Sawa, Ibrania 9:14. Pumzi ya Uhai inasema hivyo, Ibrania 9 mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho ya milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai
Ndio. Asante. Kwamba Roho Mtakatifu anajidhihirisha katika hali ya
umilele.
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 Aha.
Na nadhani hata tukisoma katika Biblia nzima, ukianza katika Mwanzo, Roho ya Bwana ilikuwa inatamba juu ya nchi.
Ndio. Aha.
Kisha ukifululiza katika Ufunuo pia inaweza kueleza, inakwambia vizuri kwamba Roho na bibi harusi asema njoo.
Mhm, njoo.
Kwa hivyo unaona kwamba ametapakaa kila mahali, anadhihirika. Na hata ukioanisha pia na Timotheo wa kwanza 6:16, yote hii inaweza kuelezea jinsi Roho Mtakatifu alivyo na umilele.
16. Mm. Mhm. Mhm.
Jambo lingine nadhani pia nguvu yake inadhihirika ukisoma hata Yesu katika Mika 5:2 pia yeye
Na hata Yesu pia katika Mika 5:2 nasema kutoka kwake ni milele.
ni milele.
Mm.
Na pia ukiangalia katika Warumi 15:19 inaelezea pia swala zima la uwezo, nguvu alizo nazo.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Kwa kizungu inaitwa Omniscient.
Omniscient.
Yeah.
Ndio, omnipotent.
Omnipotent yako kila mahali.
Kila mahali.
Aha.
Omnipotent, all powerful.
Aha. All powerful.
Ndio.
Unajua ni Mjaluo sasa tunaweza kubali. Endelea mwalimu.
Asante. Kwa hivyo unaona kwamba ana ule uwezo.
Ndio.
Alafu pia jambo lingine ambalo nilipata nikisoma katika 15:3 Mithali na pia nisome katika Yeremia 23:24 kwamba tutajificha wapi uwepo wake.
Mm. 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 Mm.
Unaona kwamba Mungu yupo kila mahali, hiyo ambao wazungu wanaita omnipresent, kwamba yuko kila mahali.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na pia ukisoma katika Roho Mtakatifu pia yeye anapatikana kila mahali.
Mm.
Kwa hivyo unaona kwamba ni mambo ambayo yanaoana vizuri.
Asante. Mwalimu Kanari, kuna mahali ambapo tunataka kuona kazi ya Roho Mtakatifu.
Naam. Ni kweli.
Katika hii kazi ya Roho Mtakatifu nafikiri tuweze mtazamaji apate kuelewa kazi ya Roho Mtakatifu ni ipi. Unajua hapa tunajaribu kutafuta uungu wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa kazi yake ni ipi ili tujue kwamba kwa sababu kazi yake ni basi yeye ni Mungu.
Ninashukuru sana.
Mm.
Kama tulivyozidi kujadili, Roho ana kazi kubwa anayoifanya katika maisha ya mwanadamu na hata katika maisha tunayoyaishi kila siku.
Mm.
La msingi kwanza niweze kusema huyu Roho anatakasa. Unajua ukisoma kitabu cha
Mm. Mm. Mm.
Tito.
Tito 3 mstari wa 5.
Tito 3.
Hiyo isome mwenyewe.
Ndio.
Naomba unisomee.
Tito 3
Hiyo isome.
Mstari wake ni wa 5.
mstari wake ni wa 5. Acha nisome Tito, kitabu nakipenda sana. Tito 3 nianze 4.
4.
4.
Anzia 4.
Inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante. Kwa hivyo kuna mambo mawili yamejitokeza pale.
Mm. Mm.
Roho hufanya upya, lugha ya Kizungu tunasema
Ndio.
Regenerate.
recreation. Kumbe Roho anavyofanya recreation, kuna yule aliyefanya creation ambaye ni Mungu kule mwanzo.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo anafanya ile kazi ambayo Mungu alifanya katika maisha ya mwanadamu.
Ndio. Mm.
Na katika hali ya kutakasa, huyu Roho anafanya hiyo kazi.
Mhm.
Ninamlinganisha tu na Wathesalonike wa kwanza 5:23 kwamba huyu Mungu ndiye anayetutakasa.
Ndio. Mm.
Na hiyo ndio kazi Roho amekuja kufanya katika maisha ya mwanadamu.
Mhm. Ndio.
Na labda niweze kusema kwamba Kristo alisema huyu Roho atakapokuja atakuwa ni mwalimu, akatufundishe yote aliyoyasikia kwa Baba, ili akatuelekeze katika kweli, na kweli ni Kristo pamoja na Mungu.
Mm. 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 Amina.
Kwa hivyo kazi yake ni kazi kubwa, anataka kutuumba upya na kutuongoza katika njia ya uzima. Kuna jambo ambalo limejitokeza hapa lililonitia moyo kwamba Mungu ni wokovu wetu, na ili tudumu katika wokovu huo, Roho anafanya kazi ndani yetu, anatuondolea udhalimu wote.
Mm. Aha. Ndio. Mm. Ndani yetu. Mm.
Sasa anapoishi ndani yetu, kwa sababu miili yetu ni hekalu lake, kumbe tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa na Mungu,
Ndio. Mhm.
Amina.
Amina.
anatujaza siku zote. Hiyo ndiyo kazi iliyo kuu ambayo Roho Mtakatifu anatufanyia.
Amina.
Mambo mazuri. Mwalimu Tabnacha, pengine kuongeza tu kidogo.
Inaitwa roho wa uzima.
Unajua ukisoma Isaya 6, nafikiri nitakusomea hiyo. Leo tumesoma sana, ni samahani. Kuna mambo tunataka lazima yapigiliwe msumari vizuri.
Kweli.
Isaya 6 mstari wa 8 unasema hivi, nafikiri dakika zetu zinayoyoma. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa ukayatie uzito masikio. Lakini jambo ambalo linatilia mkazo ni mstari wa 8 kwamba tumtume nani? Sasa ukisoma hapo unakuta Petro pia anataja katika Matendo ya Mitume 28 mstari wa 25 kuendelea.
Ndio.
Endelea mwalimu.
Asante. Hilo neno tumtume. Kwa hivyo tayari unaona kwamba si mtu mmoja katika wingi, kwamba ni mtu ananena na zaidi ya mtu mmoja.
Katika wingi,
Huwezi sema hata nikiongea leo nikiwa peke yangu niseme tumtume nani na nimekaa peke yangu, watu wakiniona watadhani mimi kichaa.
Ndio.
Kwa hivyo inadhihirika vizuri kwamba lazima palikuwa na uwepo pale.
Ndio. Mm.
Mwenyezi Mungu alikuwa ananena na watu.
Mm.
Na Petero anaichambua vizuri katika samahani, Paulo katika Matendo ya Mitume 28, 25,
Mm. Mhm.
Ni Petro hasa.
Anarejelea ni Petro anarejelea kile kifungu ambacho tumekisoma katika Isaia 6
Aha. Ndio.
Mhm.
Mm.
6:8-10. Kwa hivyo anajaribu kung'amua yale maneno, lakini sasa unaona anapozitoa hizi habari huku Petero anaongea kuhusu kwamba Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Huku tulisema kwamba Mwenyezi Mungu kasema tumtume nani,
Mhm.
Mm.
lakini huku inakuja anasema kwamba Roho. Kwa hivyo unaona kwamba ni mtu mmoja.
Mm.
Ndio.
Ndio sababu ukisoma Mwanzo 1, Genesis 1, akisema tumuumbe mtu,
Mm.
Tumuumbe mtu
jina linalotumika pale ni Elohim,
Elohim
Elohim, si mmoja.
kwa sababu si mmoja.
katika wingi.
Akikuja Genesis 2, yani 2, anasema Yahwe.
Katika 3:2 Yawe ama
Mhm.
Sasa ama Yehova mmoja.
Yehova.
Mm.
Akikuja 3:22 anasema Elohim, sisi bado.
Mhm.
Sasa tunakuta kwamba kuna ule uungu ulikuwa unaonyeshwa, alafu
Mhm. Mhm.
Hata 11 wakati wa anguko la Babeli
Ndio.
Mm.
pia pana umoja pale.
Aha.
Ndio.
Asante. Na tunakuta kwamba Mwalimu Kanari, kuna aya hapa nisipoisoma nafikiri nitaumwa na tumbo mimi.
Naam. Mhm. Isome tafadhali.
Acha niisome ili ukaweze kuisikia.
Aha.
Katika waraka wa kwanza wa Petro,
Mhm.
Moja.
waraka wa kwanza wa Petro 1, nafikiri nitakusomea mstari wangapi?
Mhm.
Wa pili.
Kama wa pili.
Mm.
Acha nisome wa pili. Anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu.
Mhm. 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 Mhm.
Nasikia kama wote watatu wametajwa hapo.
Mhm.
Endelea mwalimu.
Na ufalme.
Ninashukuru hapa tunaelezwa kwamba na Petero hapa ni ule utakaso uliofanyika, na utakaso huu unatokana na Mungu kama nilivyosema awali, Kristo pamoja na Roho.
Ndio.
Kwa hivyo anaunganishwa. Kazi anayoifanya ni ya kuleta utakaso.
Ndio.
Mungu anazidi kusema kwamba wote wanaokuja kwake sharti waweze kutakaswa. Kwa hivyo hawawezi kuja kwa Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu hawezi kuishi ndani ya mtu asiyetakasika, maana hana Mungu ndani yake.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ningependa tu niweze kusisitiza, Petero hapa anazidi kumuinua Roho pamoja na Mungu na Kristo katika kimo sawa.
Mhm. Katika kimo sawa. Mm.
Na vile vile niweze kusema jambo hili, Kristo anasema katika Ezekieli kwamba naliwapa sabato zangu ili muweze kufahamu kwamba mimi ndiye Bwana niwatakasaye.
Mm. 20:12. Mm. Sawa, ndio.
Niwatakasaye.
Kwa hivyo katika hali hii ya utakaso nitasisitiza kwamba Roho Mtakatifu anatufanya tuwe viumbe vipya tayari kuurithi ule uzima wa milele. Hiyo ndio kazi kuu alokuja kuifanya ili kutuongoza dhidi ya mambo yanayokuwa katika dunia hii hata tufikirie umilele.
Mhm. Mhm. Na kuna Mathayo 28:10.
Ndio, hiyo pia inahitaja vizuri kwamba
Enendeni ulimwenguni mote mkawafanya watu mataifa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
enendeni ulimwenguni kote. Ndio. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndio.
Napendezwa pia katika 12:28 Mathayo.
Mhm.
Sijui kama ungepata muda ungeisoma. Pia nadhani inawataja wote katika mstari mmoja. Mathayo 12:28.
Mathayo 12:28 inasema, 12:28 inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Mhm.
Asante.
Mm.
Kwa hivyo unaona hapo amejitaja yeye, pana Roho wa Mungu, pana ufalme wa Mungu umekisha kuajilia.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo unaona wote watatu wapo pale.
Na ningependa tu mwalimu bado niseme kwamba huyu Roho ana uwezo wa ufufuo.
Ndio. Mhm.
Ukiendelea kule katika kitabu cha Warumi, Paulo anasema kwamba huyo Roho alimwezesha Yesu kufufuka.
Mm. Mm.
Kumbuka alivyowekwa kule kaburini, shetani alituma majeshi wake ili waweze kuzingira kaburi lile.
Mm.
Lakini kupitia Roho Mtakatifu tunamuona Kristo anafufuka na watu wengi wanafufuka, iwe ni tumaini.
Mhm.
Kwa hivyo hamna aliye na uwezo wa ufufuo isipokuwa Mungu.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ningependa tuweze kujua kwamba yeye ndiye atakayetuongoza kutoka hali ya kifo chetu cha kiroho, akatufufulia maisha mapya ili akatuelekeza pia kama vile Mungu alimwelekeza Kristo.
Aha. Ndio. Aha. Mhm. Amina.
Mhm.
Mwalimu Tobnacha, hapa katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 27, Biblia inasema kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye alivitiisha vitu vyote hayumo.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ukienda na kusomea hapo ili nikupeleke katika Wakolosai 2 mstari wa 9.
Mbili. Mhm.
Biblia inasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Mhm.
Sasa alafu huyu Yesu akasema imenibidi niende zangu, na nikishaenda, nisipoenda hata
Mm. Hata.
Hata kuja yule msaidizi.
kuja yule.
Mhm.
Sasa tunakuta kwamba huyu msaidizi alipokuja anasema atawafunza yote ambayo
Nilio.
Ndio.
niliyowaambia. Kumbe basi kuna kazi ya kila mmoja, ingawa ni mmoja, lakini bado kuna kazi zao.
Mhm.
Nadhani kuna jambo ambalo tunajifunza hapa kutokana na Mwenyezi Mungu kwamba kuna ule umoja wa kusudi, na unagundua kwamba wote, kila mmoja anakuja katika kipindi chake,
Mhm.
Ndio.
Mhm.
lakini unaona yule anayekuja huyu analienua jambo la yule mwingine. Kristo alivyokuwa alisema mimi nayatenda aliyenituma.
Ndio.
Mhm.
Roho Mtakatifu anavyokuja anamtukuza Kristo.
Kristo ndio.
Kwa hivyo unagundua kwamba kuna umoja pale wa kusudi, na kusudi lao moja tu ni kumkomboa mwanadamu. Na nadhani hapo tunaweza pata funzo sisi wenyewe tu kama leo. Na nadhani ndio hata changamoto ambayo ilikuwa katika kanisa lile wakati Anania na Safira walijipata katika ile kongwa ya kufa kwa ajili ya kukataa kukubali ile sampuli ya Kristo
Mhm.
Ndio.
na Roho na Mwenyezi Mungu, jinsi walikuwa wanaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Na Roho na Mungu.
Nadhani kama sisi pia tunaweza fanya hivyo kazi kwa pamoja, kutakuwa na mshikamano hata katika ushirika wetu, katika kazi yetu ya kusukuma Injili, itakuwa ni jambo la kutufainisha sana.
Asante. Mwalimu Kanari anavyosema tu haya mambo tu, tunataka unajua ukiangalia katika Agano la Kale katika Biblia, Yesu katajwa kwa nyuma kwa mpango, lakini Mungu katajwa yeye sana.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Alafu ukija katika Agano Jipya Yesu katajwa sana, lakini ukianza vitabu vya mitume unakuta ni Roho anatajwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nafikiri mtazamaji apate kuelewa jambo rahisi hili.
Ninashukuru sana. Ukisoma Mwanzo nitazidi kusisitiza kwamba walifanya kazi kwa pamoja, walitajwa katika hali hiyo, lakini Mungu alidhihirishwa katika Agano Jipya. Tunakutana na Kristo akiinuliwa.
Ndio.
Sasa alivyoondoka ilikuwa ni sharti huyu Roho aje ili katika kitabu cha Matendo ya Mitume adhihirishe ile kazi walioanza mwanzo na pamoja na Mungu na Kristo.
Aje. Ndio.
Kwa hivyo amesalia. Hata ukisoma kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo wa Yohana, anasema Bwana na bi harusi na Roho asema
Anataja Roho.
Njoo.
njoo. Kwa hivyo bado angali katika kazi hata utimilifu huo wa dahari. Kwa hivyo bado anafanya kazi alotumwa aje kuifanya kwa niaba ya hawa waliotangulia.
Ndio, amina.
Aha.
Ndio sababu Yesu anasema kwamba atakuja kunitukuza mimi. Ndio sababu hiyo ni Yohana
Naam, naam, naam.
Yohana
15,
15,
15:26.
26, 16, 13 na 10, nafikiri 14 pia
20. Mhm.
14, 26.
kuanzia 23 mpaka 26.
Mhm.
Anasema na huyo Roho akija kwenu, yani anasema na mtu akinikubali tutakuja kwake.
Ehe.
Tutakuja kwake
Ehe. Tutakaa na kuishi pamoja naye.
Mambo haya ni matamu mwalimu, na
Ni kweli.
zaidi.
nafikiri yanaeleweka.
Kidogo tu labda niseme tabia moja nyingine niliyoifahamu hapa, nusu dakika, ni kwamba huyu Roho unapofanya dhambi dhidi yake, kuna dhambi isiyosameheka ya kumkufuru yeye.
Nusu dakika tu mwalimu. Marko 3:28.
Marko 3:28 na 29. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu wetu ni mwenye rehema, lakini tunapopita mipaka, wakati huu unapofika kwamba mwisho wa ulimwengu unafika, kuna msamaha huu usiopatikana kama vile Roho alivyo etano. Tunapomkufuru yeye, tumezungumzia kwamba hii ni dhambi isiyosameheka.
Asante mwalimu.
Mhm.
Mtazamaji, nafikiri tunataka kwenda mapumziko na tungependa tukuarifu kwamba tutakaporudi tutakukubali upige simu.
Mhm.
Na ukipiga simu tunaomba uende usimame kidogo mbali na televisheni yako ama runinga yako ili tusiweze kuwa na echo. Asante, usiende mbali, Mungu akubariki.
Amina.
Tunakuomba utupe Roho wako atuongoze maishani mwetu, ili tudumu kutenda yaliyo mema, Yesu ajapo atuchukue. Tunakuomba utupe Roho wako atuongoze maishani mwetu, ili tudumu kutenda yaliyo mema, Yesu ajapo atuchukue. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala. Tumekutenda dhambi nyingi sana, twakusihi uturehemu, utufunike kwa utukufu wako, dhambi zote zikome kwetu. Tumekutenda dhambi nyingi sana, twakusihi uturehemu, utufunike kwa utukufu wako, dhambi zote zikome kwetu. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala. Tujaze roho ya kusameheana kwa makosa tunayotendeana, kama wewe unavyotusamehe pindi sisi tunapotenda dhambi. Tujaze roho ya kusameheana kwa makosa tunayotendeana, kama wewe unavyotusamehe pindi sisi tunapotenda dhambi. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala. Safari yetu ya kwenda mbinguni yahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa naye atatuongoza, mwovu shetani hatatutawala.
Asante mtazamaji mpendwa, karibu tena kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia katika runinga yetu ambayo tunaipenda na naamini hata unaipenda ya Hope Channel Kenya. Tulikuwa tumeenda mapumziko, lakini sasa ni wakati wako, unaweza piga simu, na tunajua kwamba kuna watazamaji wetu kutoka Kampala, kutoka Tororo, kutoka Mwanza Tanzania na hata Kenya nzima wametupigia simu haswa wiki iliyopita. Tunaendelea kusema kwamba tunashukuru kwenu nyinyi kutusikiza, na muendelee kutusikiza na mna uhuru wa kupiga simu. Tunataka kupokea simu walimu, ili tukapate kusikia maswali ya wapendwa wetu ambao wanatusikiza.
Hello.
Halo. Halo.
Hello.
Tafadhali tuambie jina lako na utuambie uko wapi alafu uulize swali. Nafikiri imepotea hiyo. Kuna jamaa anaitwa Reinhard Bonnke anauliza kwa Facebook, anasema tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana ni ipi? Roho Mtakatifu na Roho ya Bwana. Nafikiri tupokee simu. Aje tupokee simu. Halo. Kuna swali lingine Dani Mwas. Kuna siku alipeana jina lakini sasa bado anaitwa Dani Mwas. Hebu tupokee simu tena. Simu leo za katika. Tafadhali mtazamaji, kuna namba ambayo iko kwenye runinga, piga kwa hiyo namba na tutajibu swali lako. Asante, karibu na uendelee kuwa nasi. Tupokee simu nyingine. Halo, halo.
Na tutajibu swali lako. Asante, karibu na uendelee kuwa nasi.
Halo. Asante. Tuna Dani Mwasa anasema huwa Roho anakaa ndani ya watu, ndani yetu, naye shetani huingia ndani ya mtu. Nafikiri anamaanisha ni vipi Roho akae na shetani pia akae. Tupokee simu nyingine. Halo.
Hello.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi na utuulize swali.
Oh, naitwa Godfrey Jobu.
Godfrey.
Kutoka Kenya hii. Swali yangu iko katika Mathayo 12.
Mathayo 12.
Mstari wa 32.
30 na ngapi? Na mbili.
Inayosema ukikufuru Roho hautasamehewa.
ndio
Na hapo juu inasema ukitukana Baba utasamehewa, ukitukana Yesu
Tukana Mwana ukimtukana Yesu
utasamehewa, lakini ukitukana Roho Mtakatifu utasamehewa. Lakini Isaia inasema ukikuja kwa Yesu hata kama dhambi zetu ziko aje atatusamehe.
1:18 Isaya. Asante sana, asante sana. Nafikiri swali nzuri sana umeuliza hizo. Swali nzuri sana. Nafikiri pia kama kuna simu nyingine, waelekezi wangu wanasema hakuna swali. Walimu, nafikiri tuanze na swali la kwanza. Hebu hapa Facebook sioni swali lingine. Acha tuchukue nyingine.
Hello.
Halo. Tafadhali tuambie jina lako, uko wapi na utupe swali lako.
Asante mwalimu, unaongea na Matano kutoka Kanduyi.
Aha, sema Matano.
Asante. Swali langu ni hili kwa walimu. Ni nini hata kingepotezwa kama Roho Mtakatifu asingekuwa Mungu? Kama Roho Mtakatifu si Mungu kamili, ni nini hasa hapa kingepotezwa?
Aha. Ni nini ingepoteza?
Ningependa mnisaidie hapo mwalimu.
Asante sana mwalimu. Mwalimu, pia swali nzuri hilo.
Nzuri.
Aya, mwalimu, nafikiri Facebook pia hapa maswali, kuna jamaa moja ingawa nafikiri tupokee simu nyingine mwanzo alafu halo.
Hello.
Tuambie jina lako, mahali uko na utupe swali lako.
Mimi naitwa Ateko Yombera, niko Isili. Sasa Roho Mtakatifu huyu kama angekuja kweli tungeokolewa?
Ndio Ateka. Asante. Nateka Oyombera nauliza Roho Mtakatifu kama angekuja tungeokolewa ama tungepata wokovu vipi? Asante. Nafikiri walimu tuyajibu maswali hayo tukinge, alafu tutapokea simu nyingine baadaye. Swali la kwanza mwalimu Tabnacha.
Ndio. Swali la kwanza liliulizwa na ndugu Bonke ambaye aliuliza kwamba tofauti Ya Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana.
Mhm. Ndio.
Nadhani kuna mafungu ambayo tulikuwa tumejaribu kuyaeleza hapa nyuma ambaye alikuwa anajaribu kutoa hiyo picha kamili kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ni tofauti iko wapi.
Mhm. Mhm. Mm.
Na nadhani kuna hili fungu tulikuwa tumeliangalia hapa nyuma katika
Mhm. Nafikiri nikusomee Matendo mwanzo.
soma Matendo kwanza.
Acha nianze Matendo 5 mstari wa 3 inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamani ya kiwanja?
Ndio.
Alafu mstari wa 4 anasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa dhamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu.
Asante. Kwa hivyo unaona ni jambo ambalo hatuwezi kulitenganisha, kwamba tunapoongelea kuhusu Roho Mtakatifu bado tumeongea kuhusu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Bado tumeongea juu ya Mungu. Aha.
Ndio.
Na pia tunaweza sema Roho wa Mungu.
Na Roho wa Mungu tunaweza muita Roho wa Mungu, tunaweza muita Roho Mtakatifu.
Aha. Sasa maana yake unamaanisha kwamba Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu ni wamoja.
Ni kitu kimoja.
Aha. Mwalimu Kanari, pengine swali hilo hilo tu.
Nashukuru.
Mhm.
Huyu bwana aitwaye Yohana anapoandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema alikuwa katika siku ya Bwana na
Mm. Alikuwa katika Roho siku ya Bwana.
Katika Roho siku ya Bwana.
alikuwa katika roho siku ya Bwana.
1:10.
1:10. Sasa hapa unaona kwamba huyo roho ana majina kama vile ambavyo Mungu alivyo na majina.
Mm.
Yeye ni Yawe, mimi ndimi. Haya ni majina yanayosonda kidole kwake Mungu yule mmoja tunayemzungumzia.
Ndio. Aha. Sasa bado tukimuita Roho,
Roho
Tukimuita Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, bado ni
tukimuita nini, bado tutamuita yeye tu. Bado
ni yeye yule tu.
kurejelea.
ni yeye mmoja. Nafikiri ile Isaya 40 mstari wa 13 inasema, nafikiri kwa haraka ili tuje tumalize.
Isaya 40:13.
Tena Yohana mwana wa Kareya. Mimi niko
Nenda Isaia 40.
Isaia 40:13, Biblia inasema, ni nani aliyemwongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Ni nani? Nafikiri hapo ndio lile neno Roho wa Bwana
Roho wa Bwana, ndio.
ilitajwa. Sasa huyo Roho ambaye ni Roho wa kweli, Yesu anamuita Roho wa kweli, yule ambaye pia anaitwa msaidizi mwingine, bado pia anaitwa Roho wa Mungu.
Msaidizi.
Na akiwa ni Roho wa Mungu, Mungu ni mtakatifu, basi ni sawa pia akiitwa Roho Mtakatifu kwa sababu hata yeye ni mtakatifu.
Kweli? Hata yeye ni mtakatifu.
Hakika.
Asante.
Asante. Swali
Swali la pili natoka kwake Dan Mwasi.
kidogo, endelea tu mwalimu.
Anauliza iweje Roho Mtakatifu akaishi ndani yetu alafu shetani naye anakuja kuishi, inawezekana vipi?
Mhm. Aha, mwalimu mpe jibu Dan rafiki yetu.
Ningependa tu kumweleza Dan pamoja na wasikilizaji wenzetu kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na kutusafisha ili tunakuwa safi.
Aha. Mhm.
Katika hicho kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9 anasema tunapomwomba Mungu anatusamehe dhambi. Na kwa hivyo Roho anakaa mahala ambapo tayari tumekwisha samehewa.
Mm.
Sasa tatizo linalomwingilia mwanadamu ni kwamba ndani ya moyo wake, Marko 7 ukianzia 20 na 21, ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mambo fulani.
Mhm. Mm.
Na sasa hayo mambo yanaletwa na yule mwovu.
Mm.
Ina maana kwamba Roho amekwisha toka polepole. Ndio maana tunaona kwamba shetani na Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pamoja.
Kidogo mwalimu, tuchukue simu. Halo.
Halo.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi na utuulize swali.
Halo, habari ya huko?
Kuzuri.
Pole pole na kazi huko.
Asante. Tafadhali tuambie jina lako.
Patrick Kampala.
Tuambie jina lako mzee.
Kampala.
Patrick Kampala.
Patrick kutoka Kampala. Tuulize swali mzee.
Sasa nauliza pande hii ya Uganda tuko na mjamaa anaitwa Kony.
Aha.
Ameua watu wengi sana.
Mhm.
Sasa huyu naye Roho Mtakatifu itamsamea kweli?
Asante. Mwalimu, asante.
Hiyo ndio swali langu.
Nafikiri liandike swali hilo. Endelea mwalimu Kanari.
Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba kama vile ambavyo Mungu anasema wanaokuja kwake wawe wametakasika, Wawe katika mioyo yao wamebondeka. Anasema Isaya 1:18, tunapokuja kwake licha ya kwamba dhambi zetu ni nyekundu anaziondoa, lakini tutakaposalia na ule udhalimu, yale ambayo yanatoka kwa mwanadamu, wala hatuzai matunda mema ya kuonyesha huyu Roho yupo, tunampa nafasi shetani. Hawawezi kudumu mahala pamoja Roho Mtakatifu na yule mwovu.
Amina. Haiwezekani wote wakaishi pamoja.
Ni kweli.
Ndio sababu hata shetani alipokosea mbinguni ilibidi atupwe, kwa sababu uwepo wake na Mungu haiwezekani.
Haiambatani.
Na mtu akifanya dhambi roho anamuondoka. Nafikiri mwalimu, kwa haraka kidogo kuna
Nakipenda sana kifungu cha Mathayo. Mathayo 12 ukianza 43, ambaye na Kristo anatoa ule mfano kwamba pepo
12 amuondokapo mtu huenda mahali
amuondokapo mtu pasipo na maji, kisha anapata majuto, anaamua anarudi katika nyumba ile, na akikuja anarudi na nguvu zaidi.
katika nyumba ile alimotoka.
Kwa hivyo unaona kama hakutakuwa na maandalizi, kama ile nyumba haitakuwa haijapata mpangaji, yeye atakuja awe mpangaji.
Lakini imeonyesha wazi kwamba kumbe roho mchafu hutolewa kwanza ndio roho wa Mungu aingie.
Utolewa kwanza ndio Roho wa Mungu anaingia, hawawezi kaa mahala pamoja.
Asante. Haiwezekani. Swali lingine tafadhali.
Swali jingine linatoka kwake Geoffrey Njogu, Mathayo 12.
Ndio. Ehe.
Anauliza kwamba Yesu anawaambia wanafunzi, unaweza kumkosea mwana au baba utasamehewa, lakini ukimkosea Roho Mtakatifu ukimkufuru Roho Mtakatifu hutasamehewa.
Ukimkufuru.
Sasa anauliza inawezekanaje umkufuru Mungu usamehewe na Roho usisamehewe?
Nafikiri kumweleza tu rafiki yetu ni kwamba aielewe vizuri ni kwamba unajua Roho Mtakatifu ndiye aliyepewa ili kutuambia sisi haya ni makosa, tembea njia hii, pita njia hii.
Aielewe.
Ukisoma Warumi 8 mstari wa 16 inasema na Roho naye hunena na roho zetu. Maana yake ni kwamba kumbe Roho basi hutueleza kwa kisema hapa ni pabaya, usiende hapa, usiende. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema hakuna jaribu lijalo kwa mwanadamu lisilo la kawaida.
Kweli.
Lakini Mungu ni mwaminifu asiyekubali ujaribiwe kushinda vile unavyoweza.
Ujaribiwe. Ni kweli.
Lakini pamoja na hilo jaribu ataleta na njia ya kukwepa. Maana yake ataleta Roho Mtakatifu kukueleza usiende njia ile, pale utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu. Shida ni hii, ukiendelea kukubali kufanya makosa na hali unajua ni makosa, unamkufuru Roho wa Mungu. Na mwisho shida ni kwamba huyo Roho ataondolewa kwako kwa sababu hana maana kwako.
Ni kweli.
Ndio sababu Waibrania 6 mstari wa 4 anasema haisalii tena toba kwa mtu aliyeonja ukweli akaanguka tena katika dhambi, yaani umbwa ikakula tena matapiko yake.
Toba. Matapiko yake ndio.
Sasa kumbe mtu akiendelea kule pia akiendelea anajua ukweli naye hatendi, mtu huyo ni mwenye dhambi ambaye roho atavutwa aondolewe kwake. Na roho akiondoka kwake basi mtu huyo hana toba tena. Yaani ni kama mlango wa rehema umefungwa kwake.
Na nadhani hilo pia linajaribu kujibu hili swali la Matano ambaye alikuwa ameuliza Matano wa Kanduyi kwamba kama Roho
Ndio. Oh, lile linalofuata.
Asingelikuja.
hasingekuwepo tungekuwa tumepoteza nini?
Aha.
Hatungekuwa na wa kutuambia kwamba tuna makosa, hatungekuwa na wa kutuonya, wa kutufunza maneno ya Kristo.
Hatungekuwa wa kutuambia kwamba tumekosa, wa kutuonya, wa kutufundisha mambo ya Baba. Ndio.
Mambo haya yote tungekosa, kumaanisha hatungekuwa na njia.
Kwa hivyo ana umuhimu mkuu.
Twende kwa swali la mwisho nafikiri mwalimu.
Asante. Swali la mwisho linatoka kwa Oyombera.
Kuna swali la Uganda
Kuna maswali mawili.
Samahani, Patrick Kampala.
mawili. Oyombera anasema nini?
Oyombera yeye anasema iwapo huyo roho hangelikuja, tumekwisha lijibu.
Nafikiri tumejibu. Ndio.
Na ni kama hilo swali lilikuwa pamoja na la matano.
La matano ila Kanduyi.
Patrick kutoka Kampala anasema bwana mmoja ameua watu wengi. Je, roho anaweza kusamehewa? Roho Mtakatifu akaingia ndani yake?
Bwana Yusufu Koni.
Asante. Nafikiri hebu tusome
Yohana pia nzuri.
Zaburi ya 51.
Yohana. Ombi la Daudi.
Ndio, huyu jamaa ni muuaji huyu, anaitwa Daudi.
Asante.
Anasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako.
51.
Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu. Na kufanya maovu mbele za macho yako. Sasa hapa huyu Daudi amemuua Uria, amemnyakua mkewe, sawa?
Uria.
Lakini baada ya kufanya makosa haya yote Daudi amemrudia Mwenyezi Mungu. Lakini kuna jambo ambalo ningependa kusema hapa.
Anamlilia.
Anasema maana nimejua mimi makosa yangu. Unaona? Nani amemfunulia kwamba ana makosa?
Ni roho.
Ni Roho amemfungulia.
Aha.
Sasa kama Koni, Roho kila siku anamfungulia akimwambia Koni unafanya makosa, na Koni hafuati Roho Mtakatifu anavyomwambia, basi ataingia katika kukufuru.
Ni kweli.
Kama Na ule mfalme Farao.
Farao ndio.
Unajua Musa ametupa chini fimbo ikawa nyoka.
Ni moyo mgumu
Naye akafanya hivyo.
Ule jamaa pia akatuma ikawa nyoka.
tu. Ni
Lakini hii nyoka ya Musa ikameza zile nyoka zingine.
bado haja
Na akawa na roho ngumu. Kukawa na mapigo Misri. Baada akawa na roho ngumu.
mpaka mtoto.
Pigo la mwisho sasa.
Paka mtoto akafa. Baada anakuwa na roho ngumu. Basi huo unajua sasa umepewa mwangaza. Unajua unasema ukisoma Yohana 3:19 aya napenda sana kusoma.
Ndio.
Inasema huu ndio hukumu. Kwamba nuru imekuja na watu wakachagua nini?
Nyinyi mkaikataa. Giza.
Giza badala ya nuru.
Badala ya nuru. Asante.
Na Daudi anasema ukisoma aya ya 10 hapo hapo.
Nafikiri haraka haraka mwalimu.
Katika 51 hii.
51:10 anamuuliza Mungu.
Aha. Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uniumbie moyo safi. Amen.
Kwa hivyo huyo Bwana anatumaini anapojirudia.
Aha.
Na hata akiziungama Yohana wa kwanza 1:9-8.
Asante. Acha tuchukue simu mwalimu, acha tuchukue simu. Halo. Nafikiri imepotea, tafute kwenye Facebook.
Wachakure huko.
Halo.
Hello? Hello?
Halo, tunakusikia.
Unaongea na Luka kutoka Meru.
Luka kutoka Meru.
Lucas.
Nakuuliza
Ndio.
tofauti ya roho wa binadamu na roho wa Mungu.
Tofauti ya roho.
Yuma.
Wa binadamu na roho wa Mungu.
Ndio. Asante. Tofauti ya roho ya binadamu na roho wa Mungu. Swali nzuri pia walimu. Kuna Facebook hapa pia jamaa. Aha, hebu tuchukue simu nyingine. Halo.
Halo.
Tuambie jina, uko wapi, utuulize swali.
Ni Musa kutoka Salga.
Aha, Musa kutoka Salga, tuulize swali.
Yeah. Niulize swali.
Ndio ndugu yetu.
Pengine alikuwa anataka kuchangia pia.
Tuulize swali.
Nilikuwa nauliza hivi.
Aha.
Katika kitabu cha nini Zakaria 6.
Zakaria 6.
Zakaria 6:13.
Aha.
13.
Ndio.
Endelea, endelea.
Habari ya kuhusu Mungu wawili, kwa sababu inasema mashauri ya amani yatakuwa kati yao wawili. Sasa vipi mnasema watatu mara mmoja mara wawili? Sasa ukweli ni kwa sababu anasema uzima wa milele ni wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Kristo uliyemtuma.
Sasa mimi mkisema pia Roho ni Mungu, mtakuwa mnatuweka wapi?
Asante sana. Asante, ameuliza swali nzuri. Nafikiri hiyo ndo swali linaulizwa kila mara. Asante. Nafikiri tuchukue simu nyingine kabla tuende Facebook. Halo.
Hello.
Tuambie jina, uko wapi, utuulize swali.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Okay, mi naitwa Tabiza kutoka upande wa Embu.
Ndio Tabitha.
Okay, nilikuwa nauliza Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi lini?
Ndio.
Manake pale mwanzo tunaona Mungu akisema kwamba tuumbe Mungu kwa mfano wetu sisi.
Ndio.
Na sasa kutoka hapo tunaona pia Yesu katika Agano la Jipya anasema ya kwamba atamtuma Roho Mtakatifu aje awe pamoja nasi.
Ndio. Aha.
Sasa tunaweza tukasema Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi lini?
Asante, asante, swali nzuri mama. Aya. Nafikiri kuna maswali hapa ya Facebook walimu. Hebu tuchukue simu moja ya mwisho. Halo. Halo.
Hello.
Tuambie ni wewe ni nani, utuulize swali lako na uko wapi?
Okay, blessed Sabbath. Kwa majina naitwa Helen Bonke.
Halo. Helen. Amen.
Yeah, nina swali hivi.
Ndio.
Katika utatu nauliza kama kuna rank like Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kama kuna viwango.
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Na ndio.
Like inaweza change kuwe Mungu Roho Mtakatifu, Mwana, Baba.
Asante.
Kuna rank kama ni hivyo tu?
Swali lako nzuri sana. Asante mama. Nafikiri walimu, kuna maswali pia kwa Facebook. Na mmoja anauliza utajuaje kama uko na Roho Mtakatifu? Nafikiri tumelijibu sana hii. Yaani umempokea ni kuongea na ndimi nayo tufafanua. Nafikiri huyu ni Clarkson Momanyi kutoka Kayole kule Soweto. Alafu Samuel Moka anasema mtu akipigwa na Roho Mtakatifu huwa na tabia aina gani? Samuel ameuliza, nafikiri walimu nataka muandike. Ile ya kwanza ya Mokaya nafikiri umeandika ya. Mtu akipigwa na Roho Mtakatifu ana tabia aina gani? Clarkson Momanyi nafikiri ameuliza utajuaje uko na Roho Mtakatifu? Nafikiri tutalijibu mwisho tukiwa na muda. Alafu kuna Isaac Isangai ameweka Yohana 4:24 nasema Mungu ni roho. Swali, kuna shida tukisema roho ni Mungu? Aha, alafu Daril Mbewa kutoka Kisumu anasema wakati nilikuwa siendi kanisani nilikuwa na marafiki wengi, lakini nilipoanza kuomba Roho Mtakatifu ikanijilia, nilipoteza marafiki, maisha ilipobadilika ikawa ni ya kumcha Mungu. Alafu anasema halafu ni ukweli Mungu hutumia watu wengine duniani kupitia Roho Mtakatifu kupasha habari yake inayokuja katika kizazi hiki. Swali nafikiri. Alafu Siriba anasema nafikiri hana swali. Alafu kuna mtu aha, nafikiri haya maswali mengine. Haya, walimu, swali la kwanza.
Swali la kwanza hili lilikuwa linatoka kwa Luka kutoka Meru.
Ndio.
Nadhani aliuliza roho wa binadamu na roho wa Mungu tofauti ipo wapi?
Hebu twende katika Wakorintho wa kwanza.
Pale tulikuwa
Wakorintho wa kwanza, roho wa binadamu
na roho wa
Na roho wa Mungu
na roho wa Mungu.
Mungu
Aha.
tofauti iko wapi?
tofauti mbili, ndio.
Wakorintho wa kwanza 2. Acha nianze mstari wa ngapi walimu? Wa 9, sio? Inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo ni mambo ya Mungu, hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanafundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mwalimu, nafikiri inaeleweka wazi kwamba kuna roho ya mtu na kuna roho ya Mungu, na tunakuta kwamba roho ya mtu ina kipimo,
Kuna roho ya mtu na kuna roho ya Mungu. Haiwezi, ina kipimo chake, kuna maneno haiwezi kufasiri, ndio.
haiwezi kung'amua, ndio.
Lakini roho wa Mungu kuna uwezo fulani yuko nao kwamba anaweza kufasiri maneno ambayo yamestirika, maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Ndio sababu roho wa Mungu hunena na roho zetu. Warumi 8:16.
Unena na roho zetu. 8:16.
Sasa unajua hizi roho zetu zinahitaji kuongozwa na roho ya Mungu kwa sababu haiwezi jiongoza.
Ndio kweli.
Nafikiri tofauti tofauti iko.
Ni kweli. Tofauti.
Asante. Swali lingine nafikiri.
Swali jingine, Musa kutoka Salgaa amesoma Zekaria 6:13.
13.
Zekaria.
Anasema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana.
Ndio.
Sasa huyu Roho anatokea wapi?
Aha.
Walikata shauri wakiwa wawili.
Ehe.
Ndio.
Kwa hivyo yeye analiangalia pale na anajaribu kusema kwamba basi itakuwaje tukisema kwamba
Kuna Mungu Roho.
kuna Mungu Roho
Sasa aliyemleta, wacha tumsome aliyemleta.
katika Mathayo 18.
Mathayo 28. Wacha tumsome tujue ni nani huyo aliyemtaja roho, kwa sababu sisi kuna mahali tunafuata, sio?
Ndio.
Sasa 28:18 inasema Yesu akaja kwao akasema nao. Kumbe ni Yesu, sio? Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hajasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Na Mungu Roho Mtakatifu.
Amesema jina la Baba, la
La Mwana na
Mwana.
Mwana na Roho Mtakatifu.
la Roho Mtakatifu.
Sasa yule aliyemleta Roho ambaye sisi tumemjua ni nani? Ni Kristo.
Ni Kristo.
Ni Kristo.
Na hapatikani katika agano hili peke yake, anapatikana pia agano
Hata Agano la Kale.
Agano la Kale.
la Kale. Ndio. Nafikiri walimu, Hiyo imeeleweka.
Yeah.
Na pia tulisoma historia ya Anania.
Tulisoma historia ya Anania,
Petro akasema umemkufuru Roho Mtakatifu, basi hivyo basi hujamdanganya mtu,
umemdanganya Mungu.
Umdanganya.
umemdanganya Mungu. Sasa huyo Roho akaitwa Mungu. Nafikiri sisi ni hapa katika maandiko tumeyaona.
Kweli. Swali la Tabitha kutoka Embu anauliza huyu Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi lini?
Alianza kufanya kazi lini?
Kwa hiyo labda tu ningependa niweze kumshauri na wengine, Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi mwanzo, tangu ule mwanzo ulivyoanza alifanya kazi, lakini nyuma ya pazia, kama tulivyofundisha
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita ndio.
wiki iliyopita kwamba Roho huyu alikuwepo pamoja na Mungu na Kristo katika uumbaji na katika Agano la Kale lote. Tunamwona tena katika Agano Jipya anakutana na Yesu. Yesu anavyozaliwa Roho Mtakatifu anahusika.
Ndio.
Yesu anapoingia katika majaribu Roho Mtakatifu anahusika. Yesu anapobatizwa vivyo hivyo Roho Mtakatifu yupo. Sasa anakuja kujitokeza baada ya Yesu kuondoka ili kutimiliza na kumtukuza Kristo, maana Kristo amefika nyumbani kwa Baba.
Mwalimu, pia Timotheo 3 inatueleza kwamba haya maneno yote yameandikwa kwa uvuvio.
Amina.
Hawa ambao walikuwa wananena walikuwa wamevuviwa na Roho. Kwa hivyo unapoangalia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Roho bado alikuwa na yeye ndio alikuwa anatoa ule uvuvio watu wanapoandika.
Ndio. Bado huyo Roho alikuwa tu.
Licha ya kuwa alikuwa mtu mwenye upole, akawa nyuma ya pazia.
Na katika waraka wa Ibrania 9:14 tulisoma aya hii.
Ndiyo.
Acha nirudie. Napenda mtazamaji asikize vizuri. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake. Sasa huyu Roho tunayoongea juu yake ni wa milele.
Amekuwa.
Kumaanisha kama vile Kristo alivyo wa milele, kama vile Mungu alivyo wa milele, hata huyu Roho ni wa milele. Sasa kazi yake ilianza tangu milele. Swali lingine mwalimu.
Swali lingine lilikuwa linatoka kwa dada Helena Bonke ambaye alikuwa anauliza kwamba kuna madaraka ama kuna madaraja katika swala hili zima la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na nadhani tulijaribu pia kulichambua hili wakati tulikuwa tunafanya hili somo kwamba hawa ni mtu mmoja, lakini kusudi lao ni moja, kumwokoa mwanadamu, na wanafanya kazi kama kipengee kimoja, na wote wanakuja katika hali yao kwamba Baba anamtuma Mwana, Mwana anakuja anasema ya Baba, kisha Roho anakuja kutukuza, kutilia mkazo yale ya Mwana.
Ndio. Roho kutilia mkazo ya mwana.
Kwa hivyo unaona ni mtu mmoja, lakini anakuja katika mpango fulani, katika wakati fulani na kwa sababu fulani. Kwa hivyo unaona Kristo anakuja mara ya kwanza, yeye pia anamtuma Roho, Roho pia anaifanya kazi yake. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kuna madaraka, kwamba ijapokuwa kuna jambo fulani ukilisoma vizuri katika Mathayo, ili fungu tunalipenda katika Yohana 3:16, inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu naye akamtoa mwana pekee Kristo.
Ndio.
Na Kristo anapokuja yeye pia anatutumia Roho, anatutumia Roho Mtakatifu.
Mleta mwana Roho.
Kwa hivyo unaona ni watu wanafanya kazi katika shirika moja.
Unajua ukisoma kama hiyo aya unayosema Mungu ametoa Kristo.
Ndio.
Na tunasikia Yesu pia anasema nitamuuliza Baba naye atam.
Atamtuma.
Sasa unakuta kwamba anayetuma ni Mungu.
Ni Mungu
Ni Mungu
Na wale wanatumwa ni Yesu na Roho.
na Roho.
Sasa Yesu akaja kudhihirisha ya Mwenyezi Mungu. Roho akaja kutilia msumari ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Sasa unakuta haya ambayo ametoa yote ni mamoja tu. Asante.
Na hata ukisoma pia kuna swali
Kuna swali lingine kweli mwalimu?
Kuna swali la Mokaya
lingine katika
Aha.
anauliza mtu anapojawa Roho Mtakatifu tabia zake. Fikiri tumelijibu hapa awali.
Nafikiri Mokaya tafadhali utasoma Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23. Nafikiri inaeleweka tunda la Roho ni tabia zako lazima zitageuka.
Ni kweli.
Hauwezi ishi tena maisha ya zamani.
hili la Yohana nadhani lilikuwa rahisi kidogo, alikuwa anasoma katika Yohana 4:24.
Ndio.
Anasema kwamba kuna shida tukimuita Mungu, tukimuita Roho Mungu.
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 Nadhani tumelijibu pia hilo kwamba hatuna shida.
Sisi hatuna shida. Aha, wacha tuchukue simu mwalimu. Halo. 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 Hii imepotea. Sasa tunakuta kwamba katika hiyo tuchukue simu nyingine. Tuchukue simu nyingine. Halo. Halo.
Hello.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi, alafu tuulize swali.
Naitwa Njeri Ndongo.
Ndio Njeri.
Na niko Mai Mahiu.
Aha.
Swali langu ni
Aha.
kama Roho Mtakatifu na conscience ni kitu moja, ama kama unapofanya makosa
Mhm.
conscience, okay, kwa conscience inakuambia umefanya makosa ni the same na Roho Mtakatifu.
Asante. Swali nzuri, eh? Swali nzuri sana.
Dhamira.
Dhamira ndio. Aha. Mwalimu, nafikiri kuna simu nyingine, hebu tuchukue. Halo. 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 Imepotea hiyo. Aha. Mtazamaji, tunakuomba tu kaa ukipiga simu tafadhali songa mbali na runinga ili mawasiliano yawe sawa. Tuchukue simu nyingine. Halo.
Halo.
Yeah, tuambie jina lako, uko wapi, alafu tuulize swali.
Naitwa James Jao kutoka upande wa Trans Nzoia Kitale.
Tuulize James.
Swali langu ni kwamba tunaposoma kitabu cha Mathayo 12:32 inazungumzia juu ya kumkufuru Roho wa Mungu.
Ndio.
Na Yohana wa kwanza 5:16 inasema kuna dhambi ya mauti.
Mhm. Endelea James.
Inasema kwa hivyo hii kuna dhambi ya mauti. Hii dhambi ya mauti ndiyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu ama ni gani?
Asante James. Tunashukuru swali lako nzuri. Samuel Njeri anasema je,
Njeri Ndungu. Oh, okay.
kuna mwingine anaitwa Samuel Njeri anasema je, Mungu Mwana na Roho wana nafsi? Andika hilo. Halo.
Hello.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi na utuulize swali.
Mimi ni Richard Kireti kutoka Athi River GK Prison.
Endelea Richard.
Nilikuwa na swali kutoka kitabu cha waraka wa Yakobo
Ndio.
4 fungu la 5.
Ndio. Uliza Richard, tunakusikia vizuri.
Ningependa muweze kunifafanulia fungu hilo.
Asante.
Okay.
Aha. Nafikiri tutachukua za Facebook, nafikiri kuna simu nyingine tuchukue ya mwisho hiyo. Halo.
Hello.
Tuambie jina lako, uko wapi, utuulize swali.
Ateko Yombela hapa Isli.
Ateka amerudi tena. Tuulize swali.
Swali langu ni kuuliza, madhehebu zingine ziko na Roho Mtakatifu na zingine hazina?
Ndio Ateka.
Ama washiriki wengine wako nayo na wengine hawana?
Asante. Ukiona anacheka na furahi ile swali. Anauliza madhehebu mengine, je, yako na roho? Nafikiri ndiko hilo swali. Acha tusome Wycliffe Manyura anasema roho ndiye anayetuongoza maishani. Nafikiri alikuwa anatoa kuchangia tu. Mkenya Gabriel nafikiri anauliza roho tunayeongea juu yake ni ipi? Je, inaonekana? Alafu nasikia kuna simu nyingine.
Halo, ni Patrick kutoka Nakuru.
Halo. Patrick, tuulize swali.
Nauliza swali, Roho Mtakatifu na Mungu na Yesu Kristo, kati yao nani anasameanga dhambi?
Mhm. Ndio. Ndio Patrick.
Ni Roho Mtakatifu ama ni Mungu ama ni Yesu Kristo?
Asante, swali nzuri. Nafikiri watu wanasoma Biblia. Watu wanasoma Biblia, ukisikia maswali yanaulizwa.
Tunashukuru.
Aya, mwalimu, nafikiri ndio maswali tuko nayo. Ningependa tuanze kuyashughulikiwa. Aya, swali la kwanza mwalimu.
Asante. Swali la kwanza tulikuwa tumelipata kutoka kwa dada Njeri Ndungu kutoka Mai Mahiu, ambaye alikuwa anauliza swala zima la dhamira kwamba huyu Roho Mtakatifu ndio hii dhamira ambayo wakati unajihisi kwamba unafanya makosa inakujaribu kukurudisha nyuma.
Ndio. Mm. Mm. Aha. Mhm.
Na nadhani jambo hili tumeliongelea hapa nyuma kwamba kazi ya Roho hasa ni gani?
Ndio.
Kwamba atatufunza, atatukumbusha na atajaribu kututoa katika ile dhana ya kutaka kutenda maovu.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hivyo unaona kwamba ninapoliangalia hili swali ni hasa ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, kwamba anapokuja kutuonyesha mahali ambapo tumekosea, kisha anaturudi na sisi wenyewe tunajirudi na tunaweza kuokoa maisha yetu.
Ndio. Mhm. Kutuonyesha mahali tunakosea. Mm. Mhm. Mhm. Nafikiri tungependa tusome Yohana 16:13
Ukienda 16 ndio.
Mm.
na 14 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayeyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na ukisoma 15:26 inasema, lakini ajapo msaidizi nitakayewapeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Na nafikiri ukienda 14, ukianza 14:26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na
14:26.
Mhm.
kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Mhm.
Sasa tukisoma katika pia Warumi 5:32 anasema, na Mungu anawapa Roho wale wanaomtii. Kwa sababu hata 14 Yohana 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mhm. Mtazishika amri zangu.
Mtazika nami nita
Unajua sasa kwa kizungu inaitwa precondition.
Mhm.
Precondition ya kupokea Roho Mtakatifu ni kushika amri,
Kushika
Ni kushika amri.
yani ni kutii.
amri. Aha.
Sasa kumaanisha kwamba kumbe basi ukisahau Roho huyo atakwambia amri ya tatu unairuka wewe, kuna kitu unafanya.
Unarudi nyuma.
Sasa ndio hiyo sisi tunaweza ita ni conscience ambayo ni dhamira,
Ndio, ni dhamira hii.
Mm.
lakini Roho hunena na dhamira zetu ama na roho zetu.
Unena na dhamira zetu na roho zetu kweli.
Mhm.
Swali lingine mwalimu.
Anaitwa James kutoka Kitale.
Njao.
Ndio.
Amesoma Mathayo 12:32.
32.
Halafu akaoanisha waraka wa kwanza wa Yohana 5, ukisoma pale kwamba kuna dhambi isiyo ya mauti na kuna dhambi iendayo katika mauti.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa anauliza, kukufuru Roho Mtakatifu, je, ni dhambi hiyo ambayo inaelekea kwenye mauti?
Nafikiri mwalimu twende kwa Ibrania sio?
Ndio.
Tumalize hii kazi. Swali nzuri sana hilo napenda.
Waebrania
Mm.
Ibrania 6.
9:6 ndio.
Nitaanza mstari wa 4 inasema, Ibrania 6:4.
Mhm.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru.
Mm.
Umesikia hapo? Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa dhahiri.
kumfedhehi kwa dhahiri.
Mm.
Sasa tunakuta kwamba kumbe mtu akisha uonja ule utamu na uwezo wa Roho Mtakatifu mjilie kumwelekeza, naye akatae kuifuata njia iliyo ya kweli, na nuru imekuja, hapo ndipo hukumu imeingia.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa msumari wa mtu hupigwa na hapo.
Mhm.
Hebu nisome nafikiri Mathayo, Yohana 3 mstari wa 19 inasema hivi, 3:19, Yohana inasema, na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu
Mhm. Mhm. Mhm.
Na watu wakakataa.
wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Mhm.
Sasa nafikiri kumjibu ndugu yetu ni kwamba Mungu hata kuhukumu ikiwa hajakufunulia nuru.
Asante. Mhm.
Ndio.
Hata.
Unaona, sasa unajua Mungu ni mwenye neema na rehema ambazo haziwezi hesabika wala kutajwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa kumbe basi hata zama zile za zetu za mababu zetu, kuna watu walikufa na unajua hawakuwa wanajua jina ile jina jingine lilipewa la wokovu, la Matendo ya Mitume 4:12.
Mhm. Aha. Mhm. Mm.
Sasa lakini watu hawa ukiangalia katika Warumi 2 kuanzia 12 inaonyesha kwamba kama dhamira yao walikuwa wanafanya vitu ambavyo ni sawa, ni kana kwamba wako na sheria, wataokolewa.
Mhm. Mhm.
Lakini kama wewe unajua ndugu Tabnacha na ndugu Kanari, sisi ndio tuna hatari kubwa.
Mhm. Mhm.
Ikiwa sisi tunakosea na sisi ndio tunajua, basi tunafanya dhambi ya kifo.
Viboko vingi.
Kwa sababu ule roho atafanya nini?
Mhm.
Ataondoka.
Ataondola.
Sasa hatutakuwa na toba tena,
Mhm.
Itakuwa ngumu.
Na hapo
itakuwa ngumu.
Hakuna wa kutukumbusha.
Mm.
hakuna wa kutukumbusha.
Kweli.
Na hapo ndipo ule mwisho wetu utakuwa umefika. Ukisoma kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana 22:11 anasema sasa wakati tumemkufuru Roho na ameondoka kabisa, hukumu yetu imefika.
Ndio. Mhm. Mm.
Anasema yule Mchafu na azidi kuwa mchafu.
Mm.
Yule asiye na haki azidi kutotenda haki kwa sababu Roho hayupo.
Nisome tu aya moja alafu tuende kwa sababu tunataka
Swali jingine.
Kuna maswali mengine.
kwenda kwa SMS. Sasa katika Wathesalonike wa pili 2 kuanzia 9 mpaka 11, sitasoma. Wathesalonike wa pili 2:9 mpaka 11 anasema, na mtu kama huyo Mungu atamuongezea nguvu ya kupotea.
9 hadi.
Si Mungu anaongeza nguvu, maana yake ni Mungu ataondoa Roho Mtakatifu.
Ataondoa roho, ndio.
Ndio jibu lake.
Atazidi kupotea.
Mwalimu, swali lingine.
Swali lingine lilikuwa linatoka, nadhani jina limenivuka, lakini alikuwa anauliza kwamba huyu Mungu Mwana, huyu Mungu Mwana Roho, kwamba ni nafsi.
Aha.
Huyo ni Samuel. Samuel Njeru.
Ndio.
Samuel Njeru. Nadhani hili pia tumejaribu kuligusa vizuri, na tunapoongelea swala zima la Kristo alikuja duniani, tuliweza kumshuhudia Mwenyezi Mungu, pia habari zake tumeziona, tumepewa.
Mm. Mhm. Tumepewa ndio. Mm.
Pengine mahali ambapo panatatanisha watu wengi huwa ni Roho wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi wanadhani pengine ni nguvu tu fulani.
Mm.
Na lakini jambo la kimsingi ambalo tulisema hata wiki iliyopita, ukisoma katika hiyo Yohana 25 inasema atawafundisha huyo Roho.
Mm.
Kwa hivyo anawekwa kama nafsi iliyo hai.
Mhm.
Kwa hivyo unaona kwamba hasa huwa anahimiza kwamba kama inawezekana tuache kumwangalia Roho kama nguvu, kwa sababu tunapomwangalia kama nguvu tutakuwa na ile dhana ya kutaka tunataka kumiliki aje na tuweze kutawala, tufanye mambo makubwa.
Mm. Ni kama tunaweza milki. Mm. Mm.
Lakini tukimtazama kama nafsi, basi tutakuwa na ile dhamira ya upole na kujisalimisha ili kwamba yeye atutawale na atuongoze.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Asante. Swali lingine.
Swali jingine, Kereti kutoka GK Prison anasema tusome Yakobo 4 mstari wa 5 alafu tufafanue.
Mhm. Mm. Ndio. Yakobo 4 mstari wa 5.
Huyu Roho ana wivu.
Roho mwenye wivu.
Ametuletea dhana nzuri sana. Yakobo 4 mstari wa 5 inasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Mwalimu, aya nzuri hiyo. Sasa unajua ukisoma katika Exodus 20 katika sheria za Mungu 20 kuanzia mstari wa 4 inasema,
Kutoka.
Mimi.
usifanye sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala
Chochote.
Asante mwalimu.
kilicho duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Tulia kwanza mwalimu. Usivisujudie wala kuviabudia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Ndio. Ni Mungu mwenye wivu
Wivu.
ambaye nawapatiliza makosa
na wahesabia makosa.
wana makosa ya wazazi wao, wana hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao, na kuwarehemu maelfu elfu ya wale wanipendao na kushika amri zangu.
Hadi cha na cha 4.
Sasa Mungu ndiye amesema ni mwenye nguvu. Sasa
Mwenye wivu.
Mwenye wivu
mwenye wivu. Sasa sifa hiyo ya Mungu ndio pia imepewa Roho Mtakatifu, inasema kwamba Roho pia ni mwenye wivu.
imedhihirika katika Roho kwamba ni mwenye wivu.
Sasa kumaanisha pia amethibitisha vizuri kwamba Roho pia ana sifa za Mungu.
Amen.
Za Mungu.
Za Mungu.
Kwa hiyo angependa
Swali lingine mwalimu.
Asante.
upotee, anataka kukaa pamoja nawe.
Twende mwalimu.
Mungu akuongezee.
Oyombera anauliza kutoka Isli, je, madhehebu haya mengine hawana Roho Mtakatifu?
Ndio.
14 Yohana, nafikiri kwa urahisi ama kwa haraka, Bwana Ateka Oyombera, tulisoma 14 Yohana. Wala ambao sisi hatutasema madhehebu. Sisi tutataja mtu binafsi.
Hata
Sasa Biblia inasema hivi, Yohana 14 kuanzia 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami
Mtazishika amri zangu.
Naam.
nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Amesema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa kumbe atamwomba Baba awaletee msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho wa kweli kwa wale ambao wanazishika amri. Sasa kama wewe uko katika dhehebu na hilo dhehebu alishiki amri, pengine itakuwa ni vigumu kupewa huyu Roho, kwa sababu anapewa watu ambao wanafanya nini?
Wanashika amri za
Wanashika amri.
Wanashika amri.
Hata akisoma 17 hiyo kuendelea,
Mwenyezi Mungu.
Ehe.
hiyo 14 17 ndiyo Roho wa kweli ambayo ulimwengu haujampokea.
Ndio. Haujampokea. Aha, swali lingine.
Gabrieli alikuwa ameuliza kwamba huyu Roho anaonekana vipi, nadhani. Ndilo swali ambalo alikuwa ameuliza.
Je, anaonekana?
Je, anaonekana? Nadhani
Aha.
Inaweza kudhihirika katika matendo yake. Napendezwa na kile kifungu ambacho tulisoma juma lililopita ambapo Kristo alikuwa anamlinganisha huyu Roho na upepo, kwamba upepo mahali unapotoka hujulikani,
Mm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
unapoelekea hujulikani, lakini utaona dalili za upepo na utaona kwamba vumbi limechokozwa pale kidogo.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba Roho mwenyewe anaweza kudhihirika kwamba anapokuja ndani yetu ni rahisi, kwa sababu utaona mtu na utaweza kuona matunda yake.
Mhm. Lakini Roho mwenyewe ndio sababu hata kumwelewa imekuwa vigumu.
Huwezi ukamuona, imekuwa vigumu.
Imekuwa ngumu, lakini utaona taarifa zake.
Lakini tukisema Yesu, nikiangalia Tabunacha naangalia naona Yesu alikuwa
Utaona. Eh.
Naona Yesu anakaa
Alikuwa
anakaa hivi,
hivi, ndio.
na mfano kama huu.
mfano wa kimwili, Sijasema utakuwa Mungu, lakini tunakuta kwamba nikikuona naweza ona atakuwa hivi,
Mhm. Roho. Mhm.
Wagalatia 5 hasa tunda la Roho ndio
lakini Roho ndio. Mm-hmm.
Matendo haya. Anaitwa Patrick
yanadhihirika wazi.
Mm-hmm.
kutoka kule Nakuru, anauliza nani husamehe dhambi? Ni Mungu, Mwana au Roho Mtakatifu? Ndiye anauliza.
Swali nzuri. Sasa unajua sisi tumeunganisha Mungu Baba, Mwana na Roho wakiwa ni wamoja.
Mhm. Mhm.
Sasa Baba akisamehe, hebu ngoja kwanza tuone kama Baba, je, Baba akisamehe Mwana
Mwana amesamehe.
Mwana amesamehe.
amesamehe?
Mhm.
Wakolosai 2:9.
Mhm.
Je, Baba akisamehe Mwana pia amesamehe? Inasema hivyo Wakolosai 2:9.
Mm.
Maana katika yeye, yaani Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Mm. Mhm.
Sasa utimilifu wote.
Utimilifu wote. Mhm.
Sasa kumaanisha ukimwona Kristo umemwona Mungu.
Mhm.
Ni hata aliambia Filipo, nimekaa nao muda huu wote na hunijui.
Mm. Ehe. Kweli.
Unaona?
Mhm.
Sasa kumbe ukiniona mimi umemwona Mungu.
Mhm.
Sasa na hapa sisi tumedhihirisha kwamba kumbe Roho pia.
Mhm. Mhm.
Sasa na hebu nisome aya moja alafu nifunge nifunganishe hiyo nini. Nimefurahi sana swali nzuri Patrick.
Mm.
8 mstari Warumi 8 mstari wa 26.
Aha.
8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Mhm. Mhm.
Kumbe Roho anapeleka maombi yetu
Maombi yetu.
Maombi yetu kwa Baba
mbinguni, na
Mhm.
ndio.
tunajua kwamba sisi huomba kupitia kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Nafikiri tunaelewa, sisi hupitia kwa Yesu.
Aha. Mhm.
Kumbe tunaambiwa hapa Roho, unaona?
Mhm.
Sasa kumbe tukimtaja Yesu tumemtaja Roho, tumemtaja Mungu.
Mhm.
Walimu, swali lingine ndio.
Nashukuru. Nafikiri hayo maswali kwa sasa, labda
Hayo nadhani
Asante.
mengine
Nafikiri hapa kwenye
mtandao.
hapa nafikiri sijaona swali. Hao wengi wanaitisha kwaya tu. Sijaona swali. Watu wanapenda nyimbo.
Mm.
Nafurahia sana mimi nyimbo.
zinainua mioyo.
Sawa. Acha tuone Facebook kama Facebook Daniel Kanyinya anasema asante kwa kazi njema mlioifanya walimu. Asante Daniel. Leo namuuliza Junior iko wapi? Alafu kuna
Hilo atamjibu.
nafikiri wengi hapa wanashukuru tu kipindi.
Mm.
Walimu, nafikiri kuna mambo mnataka kuyasema
Mhm.
kando na hayo.
Nashukuru. Kile ambacho ningependa kusema, jambo la msingi ni kwamba huyu Roho anapokuja leo, tunadhihirisha wazi kwamba Roho ni Mungu.
Mm.
Unajua kuna mengine ambayo yamejidhihirisha yaliyopita upeo wetu, na kama tulivyosema wakati ule uliopita, nina mambo mawili ya kuyasema.
Mhm. Mhm. Mm.
Jambo la kwanza ni kwamba ili tuweze kufahamu uungu wa Roho, tuwe na moyo mnyenyekevu uliobondeka wa kujifunza.
Ndio. Mm.
Hapo tunaweza kufahamu.
Mhm.
Bila ya hiyo hatuwezi tukachunguza akili za Mungu, hachunguziki kama vile Roho asivyoweza kuchunguzika.
Mm. Mm.
Jambo la pili ni kwamba tusitumie vipimo vya mwanadamu au vipawa.
Mwalimu, asante. Nataka kukukata kidogo tu.
Asante.
Kuna jamaa hapa anaitwa nafikiri jina lake hajataja.
Mm.
Anasema Yesu alisema katika Mathayo 28:19 kwamba ile tunasema
Mm. Mm. Ni wakati wa ubatizo.
ubatizo, anasema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana, Roho Mtakatifu.
Alafu amesema hapo katika Kiebrania amesema kwamba uwabatize kwa jina langu, yani jina la Yesu.
Mm.
Sasa anauliza hizi Biblia vile zimeandikwa hazikuandikwa vizuri, si nguvu ya Mungu. Sasa kumaanisha ubatizo ni kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Mwalimu, mimi nataka kumweleza, nataka apate tu kidogo tu kumsaidia kidogo.
Kumsaidia. Ehe.
Asante.
Nataka hebu tufungue Mathayo 3 mstari wa 11 inasema Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kumbe ubatizo wa Yohana ni wa toba
Mhm. Watoba.
Wa toba, ndio.
na ni kwa maji, sawa?
Kwa maji.
Na pia si ni ubatizo?
Mhm.
Uko na jina la Yesu hapo?
Hamna.
Hamna.
Hamna. Watu waliobatizwa na Yohana kulikuwa na shida?
Mhm. Hapana.
Hakuna.
Asante. Kuna ubatizo unafuata. Hebu niwasomee ubatizo unafuata. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Mm. Mhm.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi si.
Mm.
Yesu akajibu akamwambia. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Yesu alipoingia akabatizwa na Yohana.
Akabatizwa.
Sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu.
Mbinguni.
Mhm.
Njiwa ikaanguka hapa ikiwa imebeba tawi la jani la mzabibu ikaanguka, alafu na Yesu mwenyewe.
Roho. Kama ile ulimwengu inayotumia kama nembo ya amani.
Mhm.
Sasa hapo wale watatu ambao tumetaja, Mungu ambaye anatokea katika utatu fulani akaonekana.
Mhm. Mungu. Mhm. Mhm.
Sasa hapo tumeona huo ndio ulikuwa ubatizo wa utimilifu,
Utimilifu.
Utimilifu.
ukaonekana pale.
Mhm.
Yesu akienda, huo ni wa pili, sio?
Mhm.
Yesu akienda mbinguni akasema wabatizeni kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Yeye amesema kwamba alisema kwa jina langu.
Mhm. Kiebrania. Mhm.
Sasa nataka Yesu ameenda, hebu tuone hawa wanafunzi, je, walibatiza anavyosema ndugu yetu?
Mhm. Mhm.
Matendo 8.
Matendo 8, hebu mstari wa
Mm. Wa
Anza pale
38.
30 hapo.
38.
38 tu kwa, lakini inaanza 37, inasema Filipo akasema ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Mhm. Mhm. Mm.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Mhm.
Ndio.
Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule toashi, naye akambatiza.
Mhm. Mm. Mhm.
Kisha walipopanda, amembatiza kwa jina la mtu yote hapa?
Mm-mm.
Hakuna jina limetajwa.
Hakuna jina limetajwa.
Sasa tunakuta kwamba ni
Ni ubatizo.
Mwalimu, wape pia Waisraeli
ubatizo bado. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza, tunakuta wana wa Israeli pia waliwekewa wingu,
Mhm. Mhm. Wingu.
wingu. Ndio, asante.
wakapita chini ya wingu, pia walibatizwa.
Mhm.
Je, walitajwa kwa jina la Yesu?
Mhm. Hata.
Sasa ubatizo tukihesabu ubatizo utafika 7 katika Biblia, ni ubatizo 7.
Mhm. Mm.
Sasa swali ni je, basi huo ubatizo watakuwa tulikosea? Hapo ndio swali. Sasa ndio tunauliza, tunasema tusome Biblia vizuri.
Mm.
Kwa sababu tukisoma vizuri tutaelewa jambo hili. Kwa sababu ukisoma Matendo 8, Matendo 2:38, hapo ndio kulibatizwa kwa jina la Yesu.
Mhm. Mhm.
Lakini hawa wengine ukisoma hakuna mahali hata Filipo akibatizwa hakuna jina. Ukisoma Matendo ya Mitume 9:17 mpaka 19 hakuna jina la Yesu
Hakuna jina.
Hakuna jina la Yesu, ndio.
linatajwa, lakini
Lakini wamebatizwa.
Lakini wamebatizwa
wamebatizwa.
Mhm.
Sasa ndio unajua kuna wengine walikuwa wanauliza mlibatizwa kwa nani?
Mm. Wengine kwa Apolo, kwa Paulo.
kwa Apolo ama kwa
Sasa ndio tunasema hivi, mtazamaji, nataka tuelewane hapa.
Mhm. Mhm.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unastahili usome ukijua kitabu cha Matendo ya Mitume ni
ni muktasari.
Ni muhtasari.
muktasari wa habari.
Mhm.
Aende kwa Yohana.
Sasa ukitaka habari kamili nenda kwa Yohana.
Amina.
Mhm.
Lakini hapo ni mkutasari. Kitabu chote cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, mambo yote waliyosema na kuyafanya yangeandikwa, hakuna vitabu vingetosha kuwekwa.
Mhm.
Ndio sababu ikaandikwa kwa mkutasari tu.
Ni kweli.
Nafikiri ukielewa hapo utajua maana tunasema nini.
Mhm.
Sasa hata Paulo mwenyewe ukisoma hapo 9, alipelekwa na Anania akamwombea, kukatoka na vitu kwa macho, alafu inasemekana, alafu akaamka.
Mm. Ehe. Mhm.
Hakujasema kwamba ametumbukizwa kwa maji, wala jina la Yesu halijatajwa.
Mm-mm. Mhm.
Sasa ndio sababu tunakwambia kuna mambo yaliyofanywa ambayo walitaja majina hayo, lakini hayakuandikwa kwa sababu Matendo ya Mitume ni muktasari wa habari. Lakini taarifa kamili nenda Yohana.
Yohana. Mm.
Mwalimu, nusu dakika.
Asante. Roho wa Mungu ametujilia kutufundisha yaliyo ya kweli kumuhusu Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo la msingi ni kwamba ningependa hii neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu utujaze sote ili tuweze kulifahamu ile neno.
Ndio. Amina.
Asante.
Mwalimu Tablancha.
Mwalimu, mimi nataka kusema tu jambo moja kwamba watu watajiuliza kwa nini basi tunajifunza hizi sifa za uungu ama sifa za
Ndio.
Mm.
uungu wa Roho Mtakatifu. Ina maana gani katika maisha yetu? Nadhani ni jambo ambalo wengi hawajalielewa kwa ndani, lakini unagundua kwamba kama tutaweza kuelewa sifa Na kazi hasa ya Roho Mtakatifu itatuwezesha hata sisi, na tutaweza hata kuweza kukata ile misingi ya dhambi katika maisha yetu, kwa sababu tutakuwa tumejua hasa ni nani na anafanya nini katika maisha yetu. Dhambi itakuwa ni jambo la historia tena.
Aha. Asante walimu. Hey, mambo mazuri leo.
Amina.
Nashukuru.
Na naomba msamaha nimewapeleka kidogo marathon, mbio mbio kidogo, lakini
Sijali, leo tumevaa viatu ambavyo vinaweza. Amina.
Asante mtazamaji, nafikiri tumefika mahali ambapo tunataka kusema kwamba tunashukuru kuwa nasi. Lakini nafikiri jambo muhimu ni kwamba tusome Biblia na kusudi la kuelewa. Tukisoma vile tukitaka kuelewa, Roho Mtakatifu atatufunulia mambo makubwa ambaye anamuhusu, na mwishowe tutaelewa mambo haya ya ajabu, na mwishowe Roho Mtakatifu atatujilia sisi ili akatuongoze tukafanya yale yanayofaa. Tusisome tu ili, unajua kuna watu wengi wanasoma ili kujibu wengine, ama hata wakisikiza wanasikiza ili watafute swali kukuuliza tena. Sasa hapo ndio kidogo kuna shida. Lakini ukisikiza, tungependa usikize bila miwani ya dini yako wala miwani ya hekima yako, kwa sababu ukisoma Proverbs inaitwa
Mithali
Mithali.
Mithali 3:5
3:5. Ndio.
inasema kwamba usitegemee akili zako mwenyewe bali umtegemee Mwenyezi Mungu.
Usitumie akili zako mwenyewe. Amina.
Sasa ndio tunasema tunashukuru kwamba umekuwa nasi na tutarudi wiki ijayo, lakini tungependa kukutaarifu kwamba kipindi cha Sifa kinacholetwa kwetu na ndugu wetu Lavet Chacha kiko mapumziko na kitarudi awamu ya 3 na kitakuwa siku ya Jumamosi. Asante mwalimu, 30 seconds utuombee.
Tuamini, tuombe. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, utukuze, uhimidiwe, muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Na kushukuru kwa upendo wako mkuu kwa kumwacha mwana pekee Kristo akafa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Nasema kwamba upendo huu umetuzidi. Nashukuru kwa somo hili ambalo tumeweza kung'amua sifa za uungu wa Roho Mtakatifu, na tumejua kwamba zina sehemu muhimu katika maisha yetu ili kutuwezesha kumfahamu zaidi na kuweza kukata ile mikatale ya dhambi. Kuwa na wana wako ambao wametusikiza popote walipo katika jamhuri hii na hata mbali ya nchi hii, zidi kuwaongoza na wabariki katika hali zote, lakini kubwa zaidi, ujapo na ufalme wako mara ya pili, tusiwe katika lile fungu la kukosa. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, tumeshukuru kwa kuwa nasi. Mungu akubariki.
Amina.